Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi ya kuweza kutoa mchango wangu kwenye bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jana ametusomea bajeti yake, imejaa matumaini makubwa, inaleta neema na inaonyesha kabisa kwamba nchi yetu tunakwenda kwenye nchi iliyo bora zaidi ya hapa ilipo. Mheshimiwa Spika, lakini nisisahau kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jenista, waziri mpambanaji, waziri mwanamke ambaye kwa kweli hajatuangusha. Mheshimiwa Spika, ukisikiliza ripoti hii, bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaonyesha mafanikio mengi katika sekta mbalimbali. Mimi nilikuwa naomba kusema kwamba Mheshimiwa Rais bila yeye kusimama imara tusingefika hapa tulipofika. Mheshimiwa Spika, sisi kule Shinyanga kwa mfano, sisi kule Shinyanga kiwango cha pesa ambacho kimekuja kule Shinyanga hakielezeki. Haijawahi kutokea tangu uhuru umepatikana. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano. Kwenye sekta ya afya shilingi bilioni 32.6 zimekuja, haijawahi kutokea. Katika sekta ya elimu bilioni 37.2 zimekuja, haijawahi kutokea. Kwenye sekta ya maji ndio usiseme, shilingi bilioni 52.2. Wakina mama kule wa maeneo ya vijijini ambao walikuwa wanapata shida, wanateseka kwenda kufuata huduma kwenye maeneo ya mbali, sasa hivi huduma nyingi zimesogezwa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Spika, ninampongeza sana Mheshimiwa Rais, na ninampongeza kwa sababu aliingia madarakani kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu. Dunia na nchi nyingi zilikuwa ziko kwenye kitu kinaitwa exogenous shocks. Exogenous shocks ni matatizo au majanga ambayo yanapata taifa wakati wewe mwenyewe huna uwezo wa kuzuia na wala huna maamuzi kwa majanga hayo. Matatizo kama COVID, vita Ukraine ni matatizo ambayo yalisababisha athari kubwa kwenye nchi nyingi duniani. Bila Mheshimiwa Rais wetu kipenzi kusimama kwa uwezo wake wa Mungu aliyemjalia, tusingefika hapa tulipo. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza hayo, ninaomba nizungumzie swala moja ambalo jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumzia kwenye hotuba yake. Mheshimiwa Rais tunamsifia kwenye maeneo mengi sana, kwenye sekta za elimu, afya na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kwa nafasi ya kipekee na kwa kipekee sana nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Spika? Kiwango cha madawa ya kulevya ambacho kimekamatwa tangu yeye aingie madarakani mpaka leo haijawahi kutokea kwenye serikali yoyote ile. Mheshimiwa Spika, tunafahamu wote tunafahamu kwamba mapambano ya biashara hii ni mapambano makubwa na ni mapambano ambayo yanatisha sana. Lakini katika kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka mmoja tu wa 2023 kiwango cha madawa ya kulevya kilichokamatwa ni kilo 1,365,340. Kiwango hiki ni kikubwa sana ukilinganisha na kiwango cha madawa ya kulevya kilichokamatwa kwa miaka 11. Mwaka 2011 mpaka mwaka 2022 kiwango cha madawa ya kulevya kilo zilizokamatwa zilikuwa ni kilo 660,465. Sasa Mheshimiwa Spika, yote haya ni juhudi za kipekee ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezifanya. Madawa haya yangeingia sokoni, athari kubwa sana zingetokea kwa vijana wetu. Wote tunafahamu kwamba vijana ni nguvu kazi. Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kinauma, una mtoto umemzaa vizuri, umemsomesha. Katika familia nyingi watu wengi huwa wanajua kwamba ukiwa na mtoto basi na wewe unategemea yeye aje kukulea. Lakini matokeo yake watoto wengi wamekwenda kuumia kwenye madawa ya kulevya. Vijana wetu nguvu kazi, wasomi, wamekwenda kutumbukia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini hawa wanaoingiza madawa ya kulevya ni wakina nani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu ninampongeza sana. Mheshimiwa Rais aliamua kuchukua juhudi za makusudi, akaamua kuimarisha kwa upande wa mahakama. Hivi sasa kesi za madawa ya kulevya hazikalishwi kama miaka ya zamani. Lakini pia vile vile ameimarisha sana maabara kuu ya taifa. Miaka ya zamani wote tunajua, zamani ilikuwa mtu anakamatwa na madawa ya kulevya, baadaye baada ya siku mbili anaambiwa huu ulikuwa ni unga wa ngano. Ilikuwa ni aibu sana.
Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia, kwa kweli tunaona juhudi ambazo zimefanyika. Lakini sio tu hivyo, maamuzi yake kwenye kuchagua watu. Mimi ninasema na namuunga mkono Mheshimiwa Rais, acha aendelee, hata akikuweka leo kesho ukitoka sawa. Kwa sababu wewe kama unaonesha kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa sawa, wewe toka tu, kesho aje mwingine. Ni sawa, mimi naunga mkono. Kwa hiyo ninamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuitengeneza na kuiunda hii tume, hii mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya. Wapo watu walikuwepo, wamefanya kazi yao, wamemaliza, lakini kutokea hapo mpaka hapo ilipofikia, kazi hii inataka uzalendo wa kiwango cha juu sana. Kazi hii inataka uwe mzalendo, tena sio mzalendo mdomoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa ilimuua hata Yesu kwa Wakristo. Wote tunajua kwamba biashara hii ni kubwa, ni biashara pesa nyingi sana. Pale ambapo watu wanakaa, wafanyabiashara wakubwa wenye akili zao timamu, wenye pesa zao nyingi, wanakaa wafanyabiashara 10, wanasema tunajiunga tupate bilioni 100 kwa kuagiza madawa ya kulevya, kama vile mtu anavyoagiza nguo tu ambayo. Na biashara hii kwa utaratibu huo ni biashara ambayo ina rushwa kubwa sana. Nimpongeze mtendaji mkuu, kamishna wa mamlaka hii ya madawa kulevya, Bwana Aretas Lyimo, kwa kazi kubwa na ya kizalendo ambayo amekuwa akifanya yeye na timu yake. Mheshimiwa Spika, ninasema hivyo kwa sababu juzi juzi hapa kuna kiwango kikubwa sana cha madawa kulevya kilikamatwa. Ingawa jana kuna mdogo wangu mmoja, nimemsahau ni nani, alikuwa anachangia, akasema kwamba serikali hii inakamata sana lakini haiweki nguvu kwenye matibabu. Mimi naomba tu nimemsahau ni nani, naomba tu nimkumbushe na nimuelezee tena. Alifika mbali zaidi akasema kwamba miaka ya zamani tulikuwa tunashuhudia baadhi ya waraibu walikuwa wanafikia mpaka kiwango cha kulipiwa kodi za nyumba za miezi 6. Mimi nilikuwa naomba tu nikushauri Mheshimiwa Jenista, hata kama nchi yetu itakuwa na uwezo wa kiwango gani, isije ikafikia kiwango cha kutaka kutoa pesa kwa ajili ya kulipia kodi waraibu, na najua kwamba haijawahi kutokea. Mheshimiwa Spika, ninasema hivyo, ninaomba mimi Mheshimiwa Spika, mapambano haya ni makubwa sana. Tunapokaa na kuona kwamba nchi iko salama, rais wetu anapambana, mambo yanakwenda. Vijana wa miaka zamani ya nyuma, watu walikuwa wanakaa kule Kinondoni, unamwona kijana anapiga debe Kinondo, posta posta, Kariakoo Kariakoo, unaenda unamtoka, mwingine analala chini na kadhalika. Tukiona mambo hayo yamepungua sasa hivi hapa Tanzania, tushukuru Mungu. Wazazi wengi kwa wale, mimi Mheshimiwa Spika, mjomba wangu anakaa pale Kinondoni mtaa Ufipa. Mjomba wangu huwa ananiambia nikienda hata kule Kinondoni, unakaa unaulizia hivi fulani yupo? Ah, fulani sasa hivi alikuwa anasoma lakini bahati mbaya ameingia kwenye matumizi ya madawa kulevya, sasa hivi ameharibika. Fulani, unashangaa na inauma kwamba vijana ambao walikuwa wako bright, wanitegemeo, lakini leo hii ameenda kuishia kwenye njia ambazo hazieleweki. Lakini serikali hii na kwa kupitia rais wetu kipenzi, mama yetu Mama Samia, amepambana sana, licha ya kwamba baadhi ya nchi nyingine mitazamo kwenye kuwahudumia watu wa waraibu, mitazamo inatofautiana. Inatofautiana kwa sababu wapo watu wengine ambao wanasema hawa ni matatizo ya kujitakia na hawafanyi chochote. Lakini Mheshimiwa Rais wetu anatoa pesa nyingi sana. Kilo moja ya kuwahudumia hawa watumiaji wa madawa ya kulevya ni dola 750. Dola 750 watahudumiwa waraibu kadhaa. Lakini vituo vilivyopo mpaka sasa hivi kuna vituo 16 ambavyo vinahudumia, vinatoa huduma, vinawapa madawa hawa waraibu. Lakini vile vile sober houses, mpaka sasa hivi nchi yetu ina sober houses 52 ambazo zina waraibu zaidi ya 4000. Mheshimiwa Spika, jitihada hizi ambazo zinachukuliwa na Mheshimiwa Rais wetu ni jitihada.
Taarifa.
Jamani, taarifa mimi sipendi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpongeze Mheshimiwa Mayenga kwa mchango mzuri sana na hasa anapolinganisha juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuangalia waraibu. Majuzi Mheshimiwa Jenista alikuja na kamati ya Mheshimiwa Mhagama pale Kinondoni katika kituo ambacho Mheshimiwa Rais anakilea na kuhakikisha kwamba waraibu wanapata huduma. Hivyo anachokizungumza ni jambo la kweli sana. Asante sana.
Mheshimiwa Lucy Mayenga, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa zaidi za hivi ndio ziwe zinakuja.
Asante sana Mheshimiwa, taarifa naipokea, asante sana.
Haya, dakika moja malizia kwa sababu kengele imegonga.
Nikupongeze na wewe pia Mheshimiwa.
Dakika moja malizia.
Kwa kumalizia Mheshimiwa Spika, nizungumzie kuhusu swala la dola. Kwa kifupi naomba nipongeze BOT kwa kuongeza riba kutoka asilimia 5.5 mpaka kufikia asilimia 6, itasaidia kupunguza inflation. Lakini ninaomba kusisitiza tatizo la dola, wafanyabiashara wengi wanalalamika. Kwa kumalizia kabisa niseme, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, uko wapi? Zungumza na wafanyabiashara. Asante Mheshimiwa Spika.